Immediately. The European Union must not use its fund to subsidize oppression. The time to act is now. All political prisoners must be released immediately and with no conditions. Urgently required is an independent and credible investigation into all killings, abductions and enforced disappearances. The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible elections. Thank you, and free TunduLissu now.
Na mtazamaji wangu, leo hii kikao ambacho kimeweza kufanywa na bunge la Ulaya kwa kweli ni pigo kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa serikali ya CCM. Kama kipande hicho cha video nilichoweza kukitanguliza, ndiyo tukio halisi lililokuwa likijiri, ambapo uamuzi umeweza kufanywa ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuondolewa madarakani, huku wale wote walioweza kukamatwa kwa kesi za kupinga na kukosoa serikali iliyoko madarakani waweze kuachiwa, sawia na wale walioweza kutekwa, akiwemo kiongozi Mheshimiwa Humphrey Polepole. Amri imeweza kutolewa aweze kupatikana sawia na uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli hivi sasa ni shinikizo kubwa kwa uongozi ulioko madarakani kutokana na presha ya kisiasa wanayozidi kuipata kutoka katika bunge la Ulaya la kimataifa, kutokana na kile ambacho kinazidi kujadiliwa na leo hii kufikia maamuzi yameweza kufanyika. Mtazamaji wangu, kwa kweli sio jambo ndogo, hasa katika suala la ukiukaji wa haki za binadamu. Tumeweza kushuhudia hivi sasa mikopo kutoka katika mataifa ya kigeni kuingia nchini humu chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutupiliwa mbali na imeweza kusitishwa, jambo ambalo linazidi kusababisha serikali iliyoko madarakani kuendelea kupata changamoto kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya miradi walizokuwa wameweza kuziahidi kwa wananchi wa Tanzania, jambo ambalo linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo serikali hiyo imeweza kuyumba pakubwa. Na haya yote ikumbuke kwamba serikali iliyoko madarakani hivi sasa iliweza kupuuzilia mbali kilichokuwa kikiombwa na vijana Gen Z kabla hata ya maandamano yao ya amani ambayo hayakuweza kuishia kuwa ya amani tena baada ya suala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, ambapo waandamanaji waliweza kupigwa risasi na kuaga dunia, jambo ambalo mataifa ya kigeni haijaweza kufurahishwa na maamuzi hayo yaliyoweza kufanywa kwa waandamanaji, kwani wanaamini kwamba maafisa wa polisi waliweza kupaswa kuimarishia wote wale waliokuwa wakiandamana ulinzi waweze kupewa, ili kwa njia moja ama nyingine waweze kusababisha uongozi ulioko madarakani kusikiliza kilio chao kutokana na gharama kubwa ya maisha iliyoko katika Jamhuri ya Tanzania, na pia baadhi ya mabadiliko yaliyokuwa yakipendekezwa yaweze kufanywa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu leo hii tumeweza kushuhudia maamuzi makali na magumu ambayo yameweza kufanywa na hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiombwa aweze kujiondoa madarakani huku uchaguzi mpya uweze kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania. Hii hapo mtazamaji wangu inazidi kuashiria kutakuwa na ushindi kwake Mheshimiwa Lissu, kutokana naye ndiye kiongozi ambaye hivi sasa kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kufurahishwa na misimamo yake ambayo ameweza kuwa nayo. Takriban hivi sasa ni mwaka na miezi miwili bado hajaweza kubadilisha msimamo wake ambao unazidi kumsababisha Mheshimiwa Lissu kuwa gerezani bado. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu haya yote anayozidi kuyapitia na kuyafanya sio kwa manufaa yake binafsi, bali ni kwa ajili ya mwananchi wa chini nchini Tanzania ambaye angependa kupata kiongozi wa aina hiyo Ili aweze kusimama na kumtetea na pia kuonyesha serikali jinsi gani ambavyo wananchi katika nafasi za chini wanazidi kuumia, tofauti kabisa na jinsi ambavyo viongozi wa ngazi za juu wanazidi kuishi maisha ya kifahari na pia kufanikisha baadhi ya mambo yao ya kibinafsi ikiwemo biashara na hata kukidhi mahitaji yao ya siku baada ya siku, tofauti kabisa na mwananchi wa chini nchini Tanzania. Na kwa kweli mtazamaji wangu, uongozi wa aina hiyo umeweza kukataliwa na mataifa ya kigeni, jambo ambalo hivi sasa linazidi kusababisha serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuyumba pakubwa. Na mwisho wa siku sote tunafahamu kwamba wote walioweza kuchangia maamuzi haya ama wote walioweza kuchangia na kusababisha haya yote kukuta serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, yeye binafsi na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, baada ya nafasi ama bendera ya chama cha CCM kukabidhiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tofauti kabisa na makubaliano yaliyokuwa katika chama hicho cha CCM. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuashiria na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kukataa kabisa uongozi huo wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan iwapo hakutakuwa na mabadiliko ambayo yalikuwa yameweza kupendekezwa. Basi mtazamaji wangu, uongozi huu wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan itaweza kuwa ni jambo gumu kwa uongozi huo kusalia madarakani kwa miaka 5 ijayo, hasa baada ya hivi sasa mataifa ya kigeni ama kutokana na kile kilichoweza kuamuliwa leo hii na bunge la Ulaya likimtaka Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuondolewa madarakani. Mtazamaji wangu, kwa kweli ni habari mbaya kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake. Ila mtazamaji wangu, kuna baadhi ya mipango inayozidi kupangwa na kupendekezwa na viongozi walioko madarakani ya kwamba wapo mbioni kwa ajili ya kumwachia Lissu kwa amri ili aweze kuja kuongoza maridhiano, jambo ambalo imeweza kubainika hivi sasa chama Chadema kimeweza kukataa sawia na Mheshimiwa TunduLissu ameweza kukana ya kwamba ni vyema kwa yeye kuachiwa kutoka gerezani kwa sharti la kuja kuongoza maridhiano, kwani anaamini kwamba iwapo ataweza kuongoza maridhiano hayo ataonekana kuwa kiongozi binafsi na kujali maslahi yake binafsi na sio kujali mwananchi chini nchini Tanzania, kama jinsi ambavyo watu walikuwa wameweza kumwamini Mheshimiwa TunduLissu kuanzia mwaka 2025 alipoweza kukamatwa. Ila mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo jema iwapo iwe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kutokana na kauli iliyoweza kutolewa na bunge la Ulaya kumtaka Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuondolewa madarakani. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo itakuwa ni pigo kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na pia chama kizima cha CCM, ambapo ndicho chama kilichoweza kutumiwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.